Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI TV, tunaendelea na vipindi vyetu vya mfungo wa Kwaresma, na leo ikiwa kwa namna ya pekee tunaenda kuiangalia nguzo nyingine muhimu, nguzo ya sala. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, cha mfungo wetu huu wa Kwaresma, tunaelekezwa na tunasisitizwa zaidi kufanya bidii katika kusali. Tusali kama mtu mmoja mmoja, tusali kama familia, tusali kama jumuiya, lakini pia tusali kama parokia. Ndugu zangu, labda tujiulize nini maana ya sala? Sala kama tunavyoelekezwa katika katekisimu ya Kanisa Katoliki ni kuinua moyo na roho kwa Mungu. Ni mazungumzo kati ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu wake. Ni mazungumzo kati ya Mungu na kiumbe wake. Kwa njia ya sala tunaweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya sala tunampelekea Mungu maombi yetu na shukrani zetu. Sala kama inavyofundishwa mahali pengine ni maombi, ni maombi. Maombi haya anayatoa mtu kumwelekea mtu mwingine aliye juu yake. Kwa mfano, mtoto anamuomba mama yake labda ampatie chakula. Mtoto anamuomba baba yake labda ampatie ada. Mfanyakazi anamuomba labda mkuu wake ampatie mshahara mzuri na malipo mazuri. Lakini pia wananchi wanamuomba rais awapatie labda barabara au huduma ya maji, huduma ya afya, huduma ya elimu na vitu vingine vya msingi. Kwa hiyo maombi na sala yanaelekezwa kwa yule mwenye uwezo wa kuyatekeleza. Na kwetu sisi Wakristo tunaposali, tunapompelekea Mungu, kwa sababu tuna imani na tuna hakika kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa yote. Mwenyezi Mungu atatupa yale yote ambayo tunatamani na tunamuomba atutendee kwa hisani yake. Katika maisha yetu sisi Wakatoliki ama Wakristo, hatuwezi kuepukana kabisa na sala. Kama wewe ni Mkristo na hausali, basi wewe sio Mkristo sawasawa. Hapo zamani ungeweza kuwauliza watu, unawezaje kumtofautisha Mkatoliki na mtu mwingine wa imani ya Kikristo? Angekwambia kwamba Mkatoliki ni mtu wa sala, akila anasali, akinywa maji anasali, akipanda kwenye gari anasali, akiingia kazini anasali, jioni kabla ya kulala anasali. Kwa hiyo tulitambulishwa ama tulitofautishwa na waumini wengine kwa sababu ya tamaduni yetu njema ya kusali. Na kwetu sisi Wakristo wa Katoliki kusali ni utamaduni, na utamaduni ni kama mizizi. Unajua mti hauwezi kusimama kama hauna mizizi. Mti unaweza ukawa na maua, lakini ukikosa mizizi yale maua yatanyauka. Lakini mti unaweza ukakosa maua ukawa na mizizi ukaendelea kuishi. Kwa hivyo bila sala maisha yetu yanakosa uhai. Bila sala maisha yetu yanakosa radha ile ya Kikristo. Kwa hiyo tunaombwa na tunaelekezwa katika kipindi hiki cha Kwaresma tufanye bidii katika kusali. Tusali kama familia, tutenge muda wa kusali. Yesu Kristo mwana wa Mungu katika utume wake alisisitiza juu ya sala, na tunakumbuka katika kile kipindi ambapo anaelekea kwenye mateso yake, alipokuwa katika bustani ya Getsemani, alisali mpaka akatoka jasho la damu, na aliporudi kuwatizama wanafunzi wake aliwakuta wamelala. Akawaambia, mmeshindwa kukesha nami hata kwa saa moja? Salini, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Lakini katika Agano la Kale huu utamaduni wa kusali unajitokeza mara nyingi na kwa watu wengi. Tunaweza tukachukua mfano mmoja wa sala ya Nabii Eliya ambaye alisali pale katika mlima Karmeli baada ya kuwakusanya manabii wa Baali na kuambia wasali waombe Mwenyezi Mungu ashushe moto na ateketeze sadaka. Walisali kuanzia asubuhi mpaka jioni wakashindwa, lakini aliposali nabii wa Mungu, Mwenyezi Mungu alisikia sala yake na akateketeza ile kafara. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kufanya mambo mengi. Bila sala maisha yetu yanapoteza dira. Bila sala maisha yetu yanaingia katika namna ambayo isiyompendeza Mungu. Lakini tunaona pia katika maisha ya Mtume Paulo. Mtume Paulo akiwa katika kutekeleza utume wake, akizunguka huku na kule, mahali fulani alikamatwa na kuingizwa gerezani. Alifungwa gerezani pamoja na Sila. Paulo na Sila walisali kwa bidii mpaka milango ya gereza ikafunguka, na hata yule askari aliyokuwa anawalinda kwa hofu alitamani kujiua, akizani wafungwa wametoroka. Lakini Mtume Paulo alimwambia, usiogope, sisi tupo. Na kwa tendo lile jema la kusali liliweza kumbadilisha na yule askari akaongoka usiku ule na akawa Mkristo. Tunaweza kuyapata hayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini tunaposali tunapata nini? Tunaposali kwanza tunajiweka karibu na Mungu, kwamba sisi tumeumbwa, tuna mwanzo wetu na tuna muumba wetu. Wanafalsafa wa Kigiriki waliita mwanzo wetu kwamba unmoved mover, kwamba kipo kiumbe ambacho kilichotufanya sisi, na kutoka kwake tunapaswa kumwabudu, kama tunavyojifunza katika amri 10 za Mungu: ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kumbe tunaposali tunamwelekea Mungu, tunamwelekea tukimwabudu, tunamwelekea tukimshukuru, tunamwelekea tukimuomba, tunamwelekea tukimpelekea shukrani zetu. Lakini pia sisi ni viumbe wahitaji. Sisi ni wahitaji. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nasema mwanadamu kwa asili ni omba omba. Kumbe tupo hivi tulivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu anatukirimia yale ambayo anaona yanatufaa. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo anasema nasi katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo sisi tunayo mahitaji mengi, tunaomba juu ya amani, tunaomba juu ya mafanikio, tunaomba juu ya ajira, tunaomba juu ya kufaulu katika masomo, tunaomba juu ya mafanikio katika mashamba yetu, mafanikio katika kazi zetu, maduka yetu, viwanja vyetu na mambo mengine yote yale ambayo tunamwomba Mungu. Kwa hiyo kuomba ni utamaduni wetu. Kuomba tunawiwa kufanya hivyo kwa sababu sisi ni wahitaji. Mwisho, tunaomba Mungu kwa sababu tunajua sisi ni wanadamu dhaifu. Sisi ni wanadamu dhaifu, na hivyo hapa na pale shetani anatuwinda, na kumbe bila sala hatutoweza kupambana naye. Na ndio maana anatufundisha vizuri Mtakatifu Yohane wa Msalaba, anasema sala inamweka kifungoni shetani. Kumbe tunaposali labda ishara ya msalaba au tunaposali sala mbalimbali, tunajiweka mbali na maoteo mabaya ya shetani na tunajiweka salama katika ulinzi wa Mungu. Na pia mwisho kabisa kabisa, sala inatusaidia kuwa watu wema, na ndio maana utagundua kuna tofauti ya mtu anayesali na asiyosali.
Mtu ambaye anasali kwa vyovyote atakuwa mtu mwema, anapenda watu, anajali watu, anaheshimu watu, ye mwenyewe anajiheshimu, ni mtu ambaye anaishi kwa adabu, lakini pia unauona muunganiko wake yeye na Mungu unakuwa ni wa mbali sana ukilinganisha na yule ambaye asiye wa sala. Ndugu zangu, siku hizi kipo kishawishi cha watu kushindwa kusali, na watu wengi ukiwauliza kwa nini mnashindwa kusali, watakwambia ni kwa sababu hatuna muda. Lakini hii sio kweli. Mtu anaweza kuangalia mpira, mechi ya mpira ile inachukua dakika 90, anaangalia mwanzo mpaka mwisho. Mtu anaweza kuangalia labda pambano la ngumi ambalo linachukua labda masaa 6, atakaa ataangalia mpaka mwisho. Na wengine wanaweza kukaa katika vijiwe vya umbea tu vya majungu vya kupeana habari za hapa na pale ambazo pengine hazina hata manufaa muda mrefu. Mtu anaweza kuongea na simu muda mrefu, lakini inapokuja swala la kusali anakwambia sina muda. Kumbe hicho kishawishi hakina maana. Tujitahidi, na niwaombe wazazi, walezi, ndugu na jamaa, mjitahidi kusali, na inafaa kabisa utamaduni huu wa kusali muurithishe kwa watoto. Usione aibu kusali. Unapokula sali, unapoamka sali, unapoenda kulala sali, unapoanza kazi sali, unapomaliza kazi sali, unapofanya shughuli yoyote ile mwalike Mungu. Daima sala inashinda hofu. Daima sala inatusaidia kutembea katika mapito sahihi ya Mungu. Nikutakie neema na baraka za Mungu katika mfungo huu wa Kwaresma. Ujitahidi kabisa na upange ratiba yako na vipaumbele, uweze kuwa na muda wa kusali, muda wa kuzungumza na Muumba wako. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.